Shalom, shalom, shalom mtu wa Singida. Mungu akubariki sana. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya Singida, namtukuza Mungu pia kwa ajili yako. Majina yangu naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi ambaye kwa sasa niko Singida kwa huduma naitwa GFC. Mungu ni Mungu wa maagano. Lakini kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia kuna kitu nataka tushare kidogo. Tushare neno la Mungu kwa ajili ya kwako wewe unanitazama ama unanisikia, lakini pia kwa ajili ya mtu mwingine ambaye inamhusu zaidi katika maandiko haya. Popote uliko, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakutukuza. Sante kwa sababu ya neema kubwa ambayo umetupa watu wa Singida. Ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri, ni majira ambayo wewe umeyakusudia. Kumekuwa na nyakati nyingi na majira mengi, na hata ukasema yapo majira ya kupanda na yapo majira ya kuvuna, yapo ya kiangazi, lakini yapo ya masika. Lakini haya ni majira sahihi kwako, kwa sababu ni wewe mwenyewe umetaka iwe hivyo ili ukatukuzwe kwa watu wa Singida. Sante kwa sababu ya kila mtu ambaye nina hakika utamponya katika magonjwa yake. Asante kwa sababu kila mtu, kwa sababu utambariki aliyekuwa ameingia kwenye shida na laana. Ninakutukuza hata kwa wakati huu napobariki kipindi hiki. Bwana, ukasimame mwenyewe na Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wa kweli ili utukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Tusikilize kwanza neno la Mungu hapa ambalo ndo litakuwa msingi wa haya ambayo nataka nizungumze leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Haya ni maagizo. Na mstari wa pili akasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Lakini Mungu ataweka agano, atamzidisha Ibrahimu sana, lakini pale atakapokamilisha mstari ule wa juu anaposema ukawe mkamilifu. Haleluya. Lakini mstari wa tatu anasema Bwana Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe. Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Ukishuka hapa mstari wa 6 anasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu, mstari wa 7, nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Haya ni makubaliano kati ya Mungu na Ibrahimu kwenye mstari wa 7, ambayo yanatokana na mstari wa kwanza utakapoenda kwa ukamilifu. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, na vizazi vya kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Ayaya, haleluya. Mstari wa 8 anasema, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikalia ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao, wale wazao wako. Mungu atakuwa Mungu wao. Mungu wa Ibrahimu atakuwa ni Mungu wa uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Ukienda tena mstari wa 9 anasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu. Hili la msingi sana, hili la msingi mno. Ushike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Mstari wa 10, haleluya. Sikiliza vizuri, twende pamoja. Hili ndilo agano langu utakalolishika Ibrahimu, kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapo. Mungu alimtokea Ibrahimu akamtoa kwenye nchi ya kwao akampeleka nchi ya ugeni. Na yalitokea pia kwa mtoto wake mjukuu wake Yakobo. Alimtoa kwenye nchi ya Isaka baba yake akampeleka kwenye nchi ya Laban ya ugeni.
Na wakati wote Mungu alifanya agano. Kuna mahali ambako watu tunakuja kupishana na baraka ni kwa sababu hatujui agano la Mungu kwenye maisha tulionayo. Haleluya. Kuna vitu vingine unakuta mtu anaingia kwenye mtazamo wa maisha ya mtu, anaingia kwenye mfumo wa mtazamo wa maisha ya mtu, maana yake anaanza kutembea na agano la mtu mwingine na si agano lake. Na wiki hii niko Singida na nitakuwepo Singida kwa ibada kubwa ya Jumapili hii ijayo. Tutakuwepo Kibaoni, eneo wanaita Children Center. Tutakuwepo pale na nataka nikufundishe namna ya kusimama na agano lako ili wewe ubarikiwe. Kuna vitu vingi tunafanya biashara, wakati mwingine unakuta tunalalamika, lakini kumbe hatujajua kwamba Mungu alituwekea agano kwenye eneo gani. Kila mtu, sio Pastor Philipo peke yake, kila mtu Mungu amempa agano kwenye vitu ambavyo Mungu anataka afanye. Ukiingia kwenye biashara, Mungu kuna agano anakuwekea kwenye hiyo biashara. Ukiingia kwenye ndoa, kuna agano la ndoa. Ukiingia kwenye huduma, kuna agano la huduma. Lakini kwa sababu hujui uko kwenye agano lipi, unakuta kuna wakati wa uko kwenye ndoa, agano lile linakuvuruga kwa sababu simamia agano lako. Mtu uko kwenye ndoa anasimamia agano la biashara. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikufundishe namna ya kusimama kwenye agano. Na unaweza ukawa umesimama kwenye huduma, lakini bado nyuma yako kuna maagano ya giza. Kuna maagano mengine ambayo yanakufunga kwa sababu hujui nini maana ya agano, ama hujui ni agano gani unasimamia. Nataka nikufundishe wiki hii na hautabaki kama ulivyo. Mengine hata sio laana, mengine hata labda sio kushindwa, ni kwa sababu umeshindwa kusimama kwenye njia iliyo sawa. Umeshindwa kusimama kwenye njia yako. Unajikuta wakati mwingine umesimama kwenye njia ya watu wengine, umesimama kwenye majira ya watu wengine. Wenzako wako kwenye majira ya kuvuna, wewe unaenda kusimama kwenye kuvuna kwao, lakini kupanda hukupanda. Kuna wengine wako kwenye majira ya huduma. Kwa unakuta uko kwenye majira ya huduma, lakini kuna hatua wenzako walipitia, kuna process wenzako walipitia. Kuna wakati ambao Mungu akamwambia Ibrahim, hii akaweka makubaliano. Wakati anaweka makubaliano, hiyo ilikuwa ni hatua, that is a process. Kwa kuna vitu ambavyo Ibrahimu alivipitia, na ndio maana ukisoma kwenye Biblia Mungu alizungumza na Ibrahimu, lakini kulikuwa na process. Mungu hakumwambia Ibrahimu kwamba mke wako atakuwa tasa, hakumwambia. Hakumwambia mtapigwa njaa mtakwenda Misri, hakumwambia. Alichomwambia, nitakupa uzao lakini utakwenda utumwani. Hilo Ibrahimu alifahamu. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mwingine ambao watu wameingia kwenye baraka, lakini kwenye process zile ama kwenye ule mchanganuo, mchakato wa kufikia baraka hawataki kujua. Pale kwenye mchakato ndiko liliko agano lako. Haleluya. Pale kwenye kule kuchakata, kupitia hili kulishinda, pita jaribu hili unalishinda, pita mahali unashinda, huko ndiko iliko agano lako. Kuna wakati mwingine ambao tunataka tulipukie juu, lakini huwezi kulipukia juu kama hapa katikati hujatengeneza. Huwezi kuhamia nyumba ambayo kufetua tofali. Huwezi kulalia kitanda ambacho hujakichonga. Haleluya. Kwa lazima kuna hatua, utatoa pesa, utafanya hicho, utafanya hicho, utachonga, utanunua, utafanya, at the end of the day utalala kwenye kitanda chako. Maana yake zile hatua zote ndo zinakamilisha agano ulilonalo. Wewe uko kwenye agano gani? Kwa nini unapitia hayo leo? Kwa nini unateseka kwenye hiyo ndoa leo? Kwa nini unateseka kwenye huduma leo? Kwa nini unateseka kwenye biashara leo? Uko kwenye agano gani? Unatumika na agano gani? Unatumika katika msingi upi? Unatumika katika mfumo upi? Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambao Mungu alisema na Ibrahimu, nataka nikubariki, lakini utakapokuwa mkamilifu kwa haya. Kuna mambo ambayo Mungu alianza kumpitisha Ibrahimu. Haina maana alimpitisha kwa maana ya kumuumiza, no. Alimpitisha ili kumchakata, ili ajue kwamba yeye ni Mungu. Ibrahimu ametoka kwenye nyumba ya kitajiri. Maana yake angetoka na ile mali, bado angekuwa na kiburi cha kufikiri yeye Ibrahimu ndo alifanya hayo kwa akili zake. Lakini Mungu alimuondolea kila kitu kama alivyofanya kwa Ayubu. Then akaanza kumchakata.
Akaanza kumtengeneza. Mtu wa Singida unahitaji mchakato, unahitaji kuchakatwa ili ulijue agano lako ushinde. Maisha unayoishi sio maisha yako, ni kwa sababu hujataka kulijua agano ulilonalo. Ama yamkini sio kwamba hujataka, lakini yamkini hujajua kwamba ulipaswa kupita katika njia ipi ulijua agano lako. Mahali ambako Mungu anataka akutumie, kuna mahali lazima akuchakate. Nataka nikufundishe, utatoka kwenye hicho kifungo ulicho nacho, utatoka kwenye maumivu ulionayo, utatoka kwenye ugonjwa ulionao, utatoka kwenye shida ulionayo, utatoka kwenye umaskini ulionao, na hiyo biashara ambayo haiendi itakwenda, ni kwa sababu utajua namna ya kusimama kwenye agano. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, ukisoma katika kitabu cha Isaya, Mungu anamwambia Isaya, ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa, ujapopita katika mwali wa moto hautakuunguza, ni kwa sababu mimi nitakuwa pamoja nawe. Lakini Mungu akaja akaprove ule mfano kwa kina Daniel, wakaingia katika moto hawakuungua. Lakini Nebukadreza alipotazama ndani ya tanuru aliona watu wanne wako katikati ya moto, na alitupia watu watatu, akaona vijana wanne na hawakuungua moto. Kwa nini? Ni kwa sababu popote ambako unapita kwenye mchakato wa aina yoyote ile, Mungu hajawahi kukukusudia kukuumiza. Mungu amekusudia kukuvusha. Lakini kwa nini anakubali kuingia? Kwa nini asikutoe? Kwa nini anaamua kuingia kwenye moto na uungue pamoja naye? Ni kwa sababu anataka ulijue agano lake. Ni kwa sababu anataka ulijue kusudi lake, ili usije ukasema ni kwa akili zangu nilifanya haya. Mtu wa Singida, unayo neema. Wiki hii nitakuwepo Singida kwa ajili yako, na nitasimama ili nikuelekeze namna ya kusimamia agano lako. Nitakufundisha maana ya agano na kwa nini Mungu alifanya agano na Ibrahimu na kwa nini aliamua kumfundisha Ibrahimu akamwambia, mimi ndimi Mungu wako kuanzia leo, Mungu mwenye enzi. Uzao wako watasimama na agano hili baada ya wewe kuwa mkamilifu. Kwenye eneo la ukamilifu kuna vitu ambavyo unapaswa kusimama navyo, mtu wa Singida. Kuna asili ambazo tumetoka nazo, kuna namna ambayo tumekuwa nazo, kuna mazoea ambayo tumekuwa nayo, kuna watu wengi tumekutana nao, kuna mapandikizi mengi tumepandikizwa kichwani na yametuondoa kwenye agano la Mungu. Lakini this time, wakati huu Mungu amekukusudia. Mungu anataka kupeleke mahali. Mungu ametaka kuvushe Singida. Mungu anataka kupiganie Singida. Mungu anataka apiganie biashara yako. Mungu anataka kuinue. Lipo agano la ushindi. Hakuna agano la kufeli. Hakuna agano la kushindwa. Hakuna agano la kuangushwa. Lipo agano siku zote la kunyanyuka juu. Lipo agano siku zote la kukupandisha juu. Mtumishi wa Mungu, utakuja kunikumbuka baada ya ibada ya Jumapili ijayo tarehe 6, utakuja kunikumbuka. Baada ya tarehe 6 utakuja kumshukuru Mungu kwa hili. Mungu akubariki mtu wa Singida popote uliko. Mungu akubariki, ukainuliwe zaidi, ukafanikiwe zaidi, lakini zaidi ya yote ukisha kuwa mkamilifu na ukajua agano. Kuna mapito mengine, kuna watu wengine ambao unapitia kwenye mapito haya. Wewe unapitia kwenye mapito haya. Kuna wakati unafikiri unateswa, unafikiri Mungu ameondoka, unafikiri Mungu hakupendi, lakini nataka nikwambie mengine ni mchakato ili Mungu akamilishe agano kwenye hilo kusudi ulilonalo. Yamkini Mungu anataka kufanya kuwa tajiri, lakini akufanye kuwa tajiri kwa utukufu wake. Mungu anachakata ili utajiri utakapotokea utokee utajiri wenye agano lake. Yamkini kuna misukosuko unapita, una kwenye ndoa, kwenye mahusiano, una marafiki anakuja huyu unaona labda ndo mwenyewe, lakini mwisho wa siku anapotea. Lakini kuna jambo nataka nikwambie, kuna mchakato Mungu anafanya ili utakapoingia kwenye ndoa uingie ndoa yenye agano la Mungu. Yamkini kuna watu wengine, vijana wadogo, unahangaika kwenye huduma, unashinda milimani, unashinda kila mahali, umefunga, umeomba, lakini hakuna kinachonyanyuka. Nataka nikwambie kuna wakati ambao hapa katikati Mungu anakuchakata ili usimame kwenye agano lake, ili ulijue agano lake. Mungu anataka kuvusha kufikisha mahali, lakini jua agano lake.
Lijue agano, jua kusudi. Tunapozungumza agano, tunazungumza kusudi halisi la Mungu kwenye maisha yako, kusudi halisi la Mungu kwenye ndoa ulionayo, kusudi halisi la Mungu kwenye biashara ulionayo. Hiyo biashara ulionayo haunayo ili kwa sababu watoto wako wavae vizuri, watoto wako wasome vizuri, ili watoto wako wanaposoma vizuri Mungu atukuzwe kwenye hilo. Watoto wako wakivaa vizuri, Mungu atukuzwe katika kuvaa vizuri kwao. Ukijenga nyumba nzuri, Mungu atukuzwe kwenye nyumba ulionayo. Hicho ndicho Mungu anataka. Ndio maana wakati mwingi Mungu anataka akuchakate. Wakati mwingi Mungu anataka akuivishe. Wakati mwingi Mungu anataka akuimarishe. Mtu wa Singida, ipo neema, ipo neema kwa ajili yako. Ni jambo dogo ukishajua tu namna ambavyo Mungu anachakata ili akuingize kwenye agano lake. Hiyo ni ufunguo tosha wa kukufanya ukafungua baraka zako.